Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, ndio kipindi chako Dakika za Ramadhan. Leo hii ahibat alkiram, vipi Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda? Wataka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuwa na mimi katika hii hadith iliyokuwa ni ajib kabisa, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama rawahu al-Bukhari, inna Allah ta'ala qala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, hadithi ni hadithi al-Qudsi, asema Allah subhanahu wa ta'ala, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote mwenye kumuudhi mmoja katika waja wangu ambao kwamba ni wali wangu, basi amejihalalishia kutoka kwangu vita. Kisha akasema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayhi illa mimma aftaradtu, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya illa mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu ambacho kwamba atakuwa ni mwenye kujisongezea kwangu mja wangu mpaka nikampenda isipokuwa zile vitu ambavyo kwamba ni faradhi kwake. Kisha Mtume Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbah, na hakuwa mja wangu ni mwenye kutenda zile vitu ambazo kwamba ni sunna mpaka mimi Mola wake nimpende. Fa idha ahbabtu, je, ukipendwa na Allah ni lipi inatokea? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, mimi ninakuwa masikizi yake anayosikia. Allah subhanahu wa ta'ala anakuhifadhi usisikize yale kuwa ni mabaya, maovu, machafu, usisikize nyimbo, usiwe ni mtu ambaye kwamba wasikiza kusengenya. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih, na ninakuwa macho zake ambazo kwamba ananiangalia nazo, ama macho zake ambazo kwamba anaona nazo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anahifadhi macho yako usiangalie mabaya. Kisha asema wayadahu alladhi yabtishu bih, na ninakuwa mkono wake anaoshika nayo. Usiweke mkono wako kwa uchafu, usishike mkono wako kwa mwanamke ambaye kwamba si kwa halali wako, usishike mkono wako kwa hongo, usishike mkono wako kwa pombe. Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi. Wa rijlahu allati yamshi bih, na ninakuwa mguu wake anayotembea nayo. La tadhhab, usiende mahali ambao kwamba ni pachafu, usiwe ni mwenye kuingia katika viklabu, kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala anahifadhi mguu wako. Wa in sa'alani a'taitu, akiniomba nampa alichoniomba. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na akiwa ni mwenye kuniomba mimi nimepushe na kitu namuepusha nayo. Kwa hivyo ahibat alkiram, haya yote ni thamara, matunda ya yule mtu ambaye kwamba apendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka upendwe na Allah tabarak wa ta'ala, fanya vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda katika kuleta sunna ambazo kwamba ni qabliya na ba'diya, sunna ambazo kwamba ni katika kuamka usiku na kuswali kumwomba Allah, kumlilia, sunna ambazo kwamba ni tarawih ambayo kwamba tuswali kila usiku kabla hatujalala, ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala akupende. Akisha kupenda anakuhifadhi mzima mzima kiwiliwili chako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao waja wake ambao kwamba awapenda na awahifadhi na awaitikia dua zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.